Champagne. Niba hari abandi bantu bakunda intwengo yiwe nka jewe, muduze ibiganza. Uko unacheko ya ajabu baba, uko unacheko ile moya kabambe.
Sasa hii cheko beba Black G baelewa paske ni watu wa kusoma. Unaona ya tunapita ba illettré. Na kama alipita kwa masomo basi ndasema alikuwa anatokaka wa mwisho. Sasa tena anavala kiatu mzuri. Yo, mtakia tutakia kuzika. Ni hatari kweli.
Ni hatari kweli, njoo nakuwa terme ya mpya eh?
Ni hatari kweli. Ni hatari kweli. J'ai tué les artistes. Oh baby, mzenu silali nakosa usichu. Usingizi Mungu aliumba usiku ili tupumuzike.
Okay.
Mwenzenu kila siku yee, mawazo pia upweke. Pasuka.
Ushobora kuba wumva ububabare mu gihe c'ubutinyanka, ukambara Kotex ukumva utisanzuye. Muzi ko ivyo bishobora kurangira mu gihe ukoresheje Kotex ya Nice and Free. Nice and Free ni Kotex nziza ibafasha kubandanya mukora imirimo yanyu mutinona, eka mukibagira nuko munayambaye, kuko ikoranye ubuhinga budasanzwe kandi bugezweho. Nice and Free always make you feel better.
Siren Vibes TV.
Ndabaramukije mwese bakunze Siren Vibes. Abantu bose barambwira ko bakunda Siren Vibes, abantu bose barambwira ko barabambwira ama felicitation, turagukurikirana ibiganiro vya mwese. Ndabaramukije aho muri, abari hafi n'abari kure, aho dora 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 duhura, mwese ndabaramukije. Niyo zira ko kuri micro murabizi ko namafise umutumire uyu munsi, mfise umutumire wa maajabu. Sogi wanamjua tu Mr Champagne, la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées.
La force qui force Et passe.
Epasuka, hiyo ni ya mpya baba. Mambo uko bien?
Poa poa, niko fresh. Na wewe uko sawa?
Niko sawa kweli. Mimi naona Champagne mafreshere zinapanda. Hela nyingi papa.
Wapi, sio franga mingi bafana bana wanafanya kazi. Bafana bako wanafanya kazi, bafana banatuma franga, mais sio ase franga za maajabu sana eh? Mais ile kidogo tu. Plus niko artiste kwa, il faut nakuwa na fraîcheur na napendeza juu sana ndapita fasi ba chérie wanipende.
Mbabarire, ndashaka kuba hari abakunda intwengo ya Mr Champagne. Niba hari abandi bantu bakunda intwengo yiwe nka jewe, muduze ibiganza. Uko unacheko ya ajabu baba, uko unacheko ile moya kabambe.
Sasa hii cheko na ya watu wengi wanaipenda sana na unajua ni kati ya matalent zangu zenye niko nazo. Unajua kama kuna kitu watu wanapenda, maana nao ni talent. Naona watu wanapenda hii cheko sana na sio kila mtu ndiye kuna cheko. Cheko yangu ni ajabu, cheko ya utamu sana. Hatari kweli.
Ai, ai za vile. Cheko lako inakuwaga iko karibu eh. Iko
Ya, iko karibu bon, en fait ni keki iko mumie kwa. Ya, iko mumie, iko mudamu, iko mudamu kwa. Ya.
au ni juu vile unapenda kuchekesha watu na unafikuna unaita na kale katana ka kuchekesha.
Ya, bien sûr, unajua kama kuna par exemple kuna ongelesha watu wala unataka kuna unaleta harmonie mu watu, lazima na wewe ucheke, ubafurahishe, inakuwa ni bien. Ya.
Ah, ulikuwa unasema kama wafana wana kutumia frank. Si wote tuko na wafana. Sasa kwa nini wafana watu wote hawatumagi frank?
Oh.
Hawatupatiagi frank, si watumagi. Wewe wanakutumia wewe.
Okay. Inatokana na gisi mtu unaishi na bafana bako. Unajua unaweza kuwa artiste musicien, unaweza kuwa journaliste, hata kisi unafanyaka emission, kwa watu wanapenda emission yako wanifuatilia. Unaweza ukasema tu siku moja tu unasema no, kamera tuko natumikisha haiko sawa. Be mnafuatilia ka emission yangu, ifo mtafute kamera ya bien. Hautaiwaka tu unatia contact pale. Hautaiwaka tu siku moja unasikia tu mmoja tu mwenyewe anapenda emission yako sana, anafuatiliaga. Ewa ni mimi natuma. C'est normal. Na kila mtu kuna façon yake, mais ni kuongea. Ya, na sio kila wote mwanaweza kaongea anaweza kapewa. Nao ni nyota kwa. Ya, nafasi ya kuishi na watu, kujishusha, kujua kwamba kwanza ifo ujue kwanza kama mtu anaishi juu ya watu. Hakuna mtu anaishi juu yake mwenyewe. Ya kila wote mwenye alipata mu maisha aliongozewaka na fulani. Ya connexion ikosagi. Alors wakati huko na yake huko na bafana wanaishi mainje hata pa Burundi, Tanzania, wapi Bulaya. Sema ewa ni besoin ya hivi, au tayo mtakusaidia au tayo ya sema ni semaka gari na wakauza gari. Yeah.
Si kwanza tuliona Champagne anaika naomba gari wafana. Hapo anapo tukaona ma video. Lakini hapo tu siku chache tukaona Champagne anapata kweli gari.
Gari ishakuwa ya.
Na tulikuwa tunajua kama ni mchezo.
Bien sûr. Ya unaya kuko batu wenye balikamata blague, kuko hata wasanii balikifanya critique. Bo kaelewa na yake kila mtu.
Uko na gari yako.
Ya hivi niko natembelea gari yangu shishi. Nikipita fasi unaona pipi pipi pipi. Unaona c'est bon. Niko acha climatiseur ajabu.
Tena tena watu kuona kama uko mgari yako.
Ya unaona watu wanywa niko mgari yangu nini inakuwa ni bien. Unajua kitu kenye mimi ningesema, unaya kuko ba artiste musicien wenye banapenda sana kuingiliana sana mu maisha, sio bien. Tusapotiane, tufanye kazi njo kikubwa. Kwa ba artiste wanapenda kufuatiliana sana maisha, anapenda kufanya critique ya five na hivi. Ukifuatilia yeye anafanyaga na yeye anafanya maajabu kuzidia hata wenyewe bien mimi nafanya ya. Boka hata mimi nililomba bafana nikamwambia niko besoin ya gari, nikakuwa wazi. Mais kwa artiste wengine unakuta si bon. Sitaki niongee vitu vingi.
Ah, ongea tena wewe. Wewe nilikuwa najua kama Champagne ni mtu mwenye anapenda kujichekea zake, anapenda kucheka zake, kuchekesha watu, lakini kwa na problem mtu.
Ya sinaga sikuwa na problème na mtu, lakini nilikuwa kuambia ukweli na
Akili nimeonaga kama ma interview naona kuna pigana maneno na wakina Robs Mirakuru, wakina Black G.
ya Lopsi sitamuongelea tena jule ni petit ku niveau yangu niko mwayo, ule ni petit. Please nikikuwa namuongelea sana nampatia njia, sio bien, il faut nilipe. Ya kama atanilipa niko namuongelea ça va parce que ni petit kimuziki. Petit, donc un petit poussin comme ça. Yeah. Il n'est pas connu, kuna mwanamjua, wewe unamjua juu uko journaliste, ukiita watu hapa kuna watamjua. Alors, Black G c'est un artiste mwenye kwanza namrespecte kwa kazi yashafanya. Mais na yeye mu niveau yangu kwa sai iko limité. Unaona ya iko limité. Si moi atasirika siriki kama uko fana wa Black G utasirika, utajijua mimi naongea kweli. Alors, aliongea vitu vingi, alifanya critique zake, alisema sema vya kusema. Naona kila mtu kuna façon yake ya kuongea. Na uwezi ukakatazia mtu akitaka kuongea, lakini jua uko unaongea nini. Uko artiste musicien, uko suivi na watu, uko kioo cha jamii. Unaona leo kama peut-être muziki hatuko tunapata ma financement, hatuko tunapata sponsor, hatupati ma msaada, bana tukamata kama ba voyou, banatukamata kama ba délinquant. Ile bu voyou yetu unaikamata hayo, mfaso ya kuongea. Uko unaongea, unasema n'importe quoi kwa émission, unaongea n'importe quoi microphone. Unasababu kama kuko na watoto banafuata ile émission, unaleta kitu gani? Unaleta image gani mu batoto? Unaleta image gani mu jamii? C'est ça. Ndio unakuta ke muziki bantu considérer kama batu ba moya hivi ba voyou. Mais hatuko si bote ba voyou parce que c'est tulipita kwa masomo. Mais ba Black G na baelewa parce que ni batu wa kusoma. Unaona ya tunapita ba illettré. Na kama alipita kwa masomo basi ndasema alikuwa anatoka wa mwisho. C'est ça. Parce que vitu aliongea vitu viko un peu bizarre. Tu vois.
Sasa kusema aongee kitu umuite illettré la Black G, tunajua kama haiko illettré Black G.
Illettré, unayaba kuita illettré inamaanisha nini? Inamaanisha hauna akili. Unaona? Hakupita kwa masomo. Kwa masomo atuendaki aseme juu ya kutafuta kazi. Kwa masomo tunaendaka juu ya connaissance. Uko na kitu fulani mkichwa, uyue gisi ya kuishi na watu. Alors, imagine nani mwajui ozi Burundi? Kila mtu anakujua kwa journaliste. Kisha kukwe journaliste mmoja bamuulize juu yako aseme ah mimi simjui. Hauko journaliste, donc tu n'es pas parmi les journalistes. Aya uzuka yo journaliste mwanajulikana na mnafanya mote kazi fasi moja. Wewe bakuulize unauya Mr Champagne, je ne connais pas Mr Champagne. Tu ne connais pas Mr Champagne alors que tu as déjà chanté avec Mr Champagne. Donc tu n'es pas normal, tu es voyou ou bien je vais dire uko mtu mwa kusoma kupita ku banc de l'école. Parce que mtu anapita ku banc de l'école, tu vois. Alors, mimi nasema kile majalousie biko nayo. Unaona wakati ikifika mtu saa Mungu yuko anambariki. Kisha uko na majalousie na ule mtu. Uko itakuwa kuluma kila siku. Juu sasa utamuona anapita na gari, Mungu wala luma. Sasa unamuona anavala pantalon mzuri, yo, anavala pantalon mzuri. Sasa tena anavala kiatu mzuri, yo, mtakia tutakia kuzika. Ni hatari kweli.
Ni hatari kweli, njoo nakuwa terme ya mpya eh.
Ni hatari kweli. Ni hatari kweli. J'ai tué les artistes.
Tu vas tuer les artistes toi.
J'ai tué. Ah, nikisema je vais tuer les artistes simaanisha sema ndabaua wala ni no.
Unajua ona.
Ni materme wa muziki tu juu ya kuleta ambiance wa muziki ya.
Ah, Sasa hivi ushatoa muziki wa mpya, kizunguzungu.
Yeah.
Unafanya kizunguzungu, yani umeimba kanyimbo hivi ka kutulia eh.
Kutulia unasikia eh? Mwenzenu na kizunguzungu, aliniacha mwenzenu na kizunguzungu. Oya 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 hiyo zi oya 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 oya, haya mapenzi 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 mwenzenu si hapa. Sasa mwanamke kuna kugusa hapa, unasikia baridi unakuya, unasikia ule mashaka de pule. Haya mapenzi mapenzi mapenzi, oh baby, mwenzenu silali nakosa usingizi, mungali uma usiku ili tupumuzike, mwenzenu kila siku yee, mawazo pia upweke.
Ale? Okay.
Pasuka ni hatari kweli.
Champagne kwa mapenzi siku hizi siku eh?
Niko romantique masiku hatari sana. Niko romantique. Elle a toujours voulu que je chante pour elle. Elle a toujours voulu que je danse pour elle. Mon bébé, mon bébé, ma chérie, ma chérie. Baby, I love you, I love you, I love you. Baby, forever, forever, forever. Oh,
Hata Kiingereza.
ni problème.
Eh. Hivi ushajua Kiingereza eh?
Kiingereza kya kuimba na kya kusema viko sawa. Kiingereza kya kuimba na kya kusema viko sawa. Kya kusema ni shida, kya kusema ni shida. Unaona kama unataka ongea Kiingereza ya kusema inakuwa haiko sawa sawa. Iko sawa niseme my people. Yes, my name is Mr. Champagne. I like my people. They come to subscribe. Thank you very much. Binaeleweka kidogo. Lakini unasikia kama hamuna amo kabisa manjonjo ya bien ya mtu mwenye anayeongea anglais. Juu mwenye anayeongea anglais wa Amerika, unasikia anasema my people come to subscribe.
Ai, ni hatari kweli maisha Champagne.
Hatari kweli.
Sasa wewe unaongea na watu kama wakina Berahino, wakina Saido wanaongea Kiingereza, watu wa kule. Ai tu
Okay, unajua please mimi naongea na Basaido Berahino. Berahino nani mtu aliishi Angleterre sana, anajua anglais sana. Na mimi naisiaka kuongea naye kidogo kidogo mu anglais. Sasa tukiongea naye mu anglais anachekaka ajabu. Nakumbuka siku moja tuko tunafanya live. Baadaye nikasema, nilikuwa namsomea beni ifale nimsomee. Kama ilifanyika nilikuwa nitasema nini? Ni kitu nilikuwa nasoma nini? Okay, nilikuwa ile congratulation, ile kusema hivi ndio nishaanza sema bien. Ndio nilifanya repetition ya miezi mbili. Hivi nishaanza sema bien congratulation. Sasa ile kusema ile congratulation ilikuwa shida sana.
na hivyo hujaviweza.
Ni hatari kweli.
Na hivyo hujaviweza.
Nilisema mbaya.
Usema mbaya tu.
Shunga niseme congratulations.
Eh?
Congratulations. Nasema bien.
Congratulations.
Congratulations. Il faut nimalizie na chance.
Sio kongla, ni kongra. Congratulations.
Congratulations. Ni hatari kweli. Lakini sasa kama unaongea lugha mtu akitaelewa tu utasema. C'est fini. Una problème yetu si africain. Kama mtu kitasema lugha inakushinda, unakuta watu wanakucheka ajabu. Kama mtu lugha inamshinda na ushaelewa utasema nini? Mumwache mfika naelewa tu, sitaki tena kumcheka. Kama nisema congratulations, mseme vile congratulations, hata niseme congratulations, hata niseme congratulations, ni sawa tu, ni kwa poa tu.
Ni kule poa tu ni wamesikia message tu. Si ni hivyo?
Yeah, message ifike.
Eh.
Yeah.
Mr. Champagne, we mseme aje, uko msanii wachache wenye washakuwa verified kwa Instagram.
Yeah.
Wachache sana. Yaani uko watatu?
Watatu ya.
Watatu. Kufuatia Fizzo na Sadiku kukuwa verified kwa Instagram.
Oh.
Ulishikiliaje?
Nilishikilia poa sana na nilifurahiaka sana siku niliona pour la première fois Fariaz anakuwa verify, ilinipatia moyo nikasema donc na si wengine tutafata ya c'est ça. Alors ni kitu kikubwa sana na inasaidia sana parce que leo tuko tunaona déjà ma position gisi tunaenda tunajipanga kufatana na gisi tuko tunatumika, inakuwa ni bien. Fariaz, Sat-B, Champagne kutafuta na mwingine kesho yake kutafuta na mwingine kesho kutafuta na mwingine kesho kutafuta na mwingine, inakuwa ni bien. Je préfère que tukua hata 100 mais tuko vérifier, inakuwa ni bien parce que déjà ma nchi zingine ukienda ma Tanzania presque ba artiste bo biko verify, ukienda ma Uganda meme, ma Kenya meme, pourquoi pas Burundi? Na tu tunafanya kazi za bien, ma clip za mzuri bitakia avec le temps, pole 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 tuenda tunasogea.
Na kingine wewe ndio msanii wa kwanza na ushinda wa followers wote. Yaani nimeverify hata Fizzo hata Sadiku wote unashinda wa followers.
Ya, usinaona mimi niko mkaramusi sana. Mimi niko mkaramusi sana, niko na unako vitu mimi nafanyaga wenye Grand frère Fariaz hawezi akafanya. Kwa vitu mimi nafanya bi Sat-B hawezi akafanya. Unaona vitu mimi nafanya vyangu Fariaz unaona deja na yani naweza nikasema mu niveau yake ya carrière ya muziki na kugisi watu wanamshikilia na kugisi alienda mu niveau, mugisi alienda na monde yake ya muziki. Kuna bibi nafanyaga beyezi akafanya kwa. Una sometime na mimi kwa sababu nafanya video, naweza nikafanya video na niko natembea mgari, pipi mtoke mjia, pipi pipi pipi. Unaona, donc tu vois.
Kama vile unawaambia watu wavue viatu kwa kuingia mgari yako.
Uzambia watu wavue viatu, mimi mwenyewe kwa navua viatu. Unaona ni vitu vyenye yeye akafanya. Sasa unakuta sasa monde ya leo inapenda vitu viko un peu drôle. Tu vois, ya monde ya leo inapenda vitu viko un peu drôle. So wakati unafaa vile, sorry. Wakati unafaa vya hivyo, unakuta watu wanakuwa wengi sana. Ba watu wanataka wabaki tu pale tu juu wako wanacheka, wanafurahi. C'est quelque chose aussi yenye ilifanya niko na followers nyingi sana. Ya unakuta Kenya, Uganda, Tanzania, sijui Rwanda, sana sana badada ya Rwanda wananipenda jab. Badada pasuka. Okay. Yeah.
Lakini kuna watu ambao wanakujuje, wanasema kama unafanyaga burofa, eh? Kama vile unahatarisha sana vitu vyako.
Okay.
Unamshikilia jua kisa ukisikia makomentari kama hayo.
Yeah, unajua mwanaweza kasema vile namwona ni mtu mwenye ajui monde ya sanaa. Parce que bibi mimi nafanyaga ni vidogo sana, ukienda angalia yule akote ule msanii wa Kenya anafanyaga, yeye anatia na imbo kwa mgongo. Anaifunga hivi, anaitia kwa mgongo afu anafunga na kitambala. Unaona? Ukiangalia wenye kuko ba artiste wengi, ukiangalia wenye nani anafanyaka Don Jazzy. Don Jazzy anatia na perike, anajigeuza mwanamke, anajipodoa. Don Jazzy. Yeah. Unaona? Ukiangalia Snoop Dogg Dogg anafanyaga, ndio unaweza kaishi. Ule sasa ndio msazi, ule ni fou. Ule ni fou, ule maana anafanya vitu vya maajabu. Alors sasa il faut que Burundi tujihabitue mu vitu vya hivyo. Batu wanavipenda hivyo vitu. Tusibakie tu kwa sérieux sana. Non. Plus bien sûr kwa sérieux c'est bon. Mais bafana nabo sometimes nakuta mtu yuko ma stress. So unamfanyaka kitu kwa kumchekesha, kumfurahisha. C'est bien. Au tukani mtu, au ibi mtu, au logi mtu, mais unafuata kwa kitu kama hivi kinamfurahisha watu. Ndio kitu kenye watu wanataka. Tutaingia mu monde ya nje. Donc ni siri, hiyo ni siri mimi na dévoiler sasa. Kama tunataka tuende mu monde ya nje. Kimuziki biko na speed moya mingi sana, sio blague. Mais unaona leo niko nashika East Africa juu ya nini? Juu ya ile monde. Unakuta kuko ba artiste musicien ba mu East Africa wenye unaona saa hii bako yulu. Mais ile monde mimi niko mwayo aweza akaweza kuifanya. Ni talent. Unaona sasa wakati unaenda mwa hiyo monde inakuwa ni bien. Ukienda mwa ile monde unakuta unashika East Africa. Batu wanakuyua East Africa mzima. Plus wanakuyua kupitia hivyo vitu, plus wanafuatilia na muziki yako. Inakuwa ni bien. Yeah.
Lakini hivi ni kama vile umeshika sana ku Instagram na ku TikTok nishaka kuona unaanza kukuja bien.
Yeah, bon. Yeah, inapanda ya.
Lakini ni kama vile ku YouTube hakuna panda sana kama jina lako Champagne.
Yeah.
Shida iko wapi?
Okay, ku YouTube nilikia remarquer que kwanza nipoteza YouTube yangu ya kwanza. YouTube yangu ya kwanza waliniibaga nayo. Nadhani kama leo kama iko yulu sana, mimi nilipata kwa tatizo kwanza YouTube ya kwanza waliniibaga. Nikarudia zero. Parce waliibaka nikamwambia mliiba YouTube lakini hamkuiba Mr Champagne. Je suis toujours Mr Champagne, je resterai toujours Mr Champagne. Nikaanza tena zero. Parce que ile YouTube ilikuwa déjà na 5 ans. Imaginez wewe bakuiba YouTube ishafanya 5 ans. Iko déjà kama na 5000 personnes. Bana ibeba unaanza ku 1 2 3 4 5 6 mpaka tena ukifika kule ku 5000, c'est pas facile. Unaona? Alors niko na faire habituer ba fan. Unaona déjà pour le moment iko nena inapanda inapanda inapanda. Je pense que sina ingine mwezi au mwezi mbili YouTube yangu yakuwa kubwa zaidi. Yeah.
Champagne na unasema kama uko Burundi.
Yeah.
Uko Burundi. Hivi sasa nataka tuongee kwa Kirundi.
Okay. Okay.
Muda wenye unabakia kwa kipindi hivi ni Kirundi.
Okay.
Champagne usigae ufise inzobe nyinshi.
Uvuze?
Usigae ufise inzobe nyinshi.
Ah, ndabikunda cyane.
Urabikunda cyane kugira inzobe nyinshi.
Yego.
Hapo najibia.
Okay. Ah, sasa sikia sana.
En plus unaishi mkartie yenye wanasema Kirundi, akina hujui Kirundi.
Okay. Ah ah. Unaona problème ni nini? Unajua tatizo, unaona bien sûr. Je pense pas que kila Mrundi wote mwenye anaitwa Mrundi anajua Kirundi. Kuko petit mwa wa États-Unis ni Burundi. Mais ule petit siku moja nikaesea kumwambia, nikaesea kumsalimia Mkirundi.
Akakia na maanglais mingi. Shanga sasa wewe petit, mbona uongee Kirundi? Aseme ah braza ni unaona basi sisi tulikia huko tuko petit, tuko niko mtoto mdogo sana, nilikia huko nikwambia kama moya. Sasa nikamwambia sasa si bazazi bakufaa ngona kuongelesha au sana. Ase bapara banga mingi abaniongelesha au sana me mwana muongelesha sana Kirundi ni tate yake. Me na yeye najifunza pole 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 kitakia pole pole. Asa unaya please unaya si wengine tuli mabwiza bwiza nini unaona mabwiza nini Buyenzi unakuta unaona mauswahilini Swahilini Kiswahili mingi sana unaona ya me Kirundi tunaona mimi nakisikia kwa kukisema mama,
Kama vile anglais.
kwa kukisema sio blague. Est-ce que unaona kama kwa Murundi kabisa mwenye anazaliwa Mkirundi ankomala Mkirundi na huko vitu hata ukimwambia yeye anajui. Alors ndio hivyo lugha na c'est comme ça.
Shida. Basi acha tuage watu, lakini nataka uvue chapeau.
Ah, niveau chapeau. Ndio hivyo. Ni chapeau. Yeah.
Champagne, acha basi nikuage, tuagane. Kama kuna message ya kupatia wasanii wenzako au kuna message unataka kupatia wafana wa Siren Vibes na wafana wa music na wafana wako, basi mndani wako huyu.
Yeah, bafana ba Siren Vibe mukie mu subscribe. Ouais, mukwe mna subscribe. So wakati mko naangalia emission, siko mko naangalia emission tu pale mna enjoy, kisha mnakuwa mnashindwa kujiabonner. Mujiabonner pale juu. Mimi sikuwa naelewa. Hey, mujiabonner mufanye partage. Mimi sikuwa naelewa vraiment. Aye tunaweza kaikala huko nafuata emission na unasikia raha. Unashindwa kujiabonner, unashindwa kufanya partage. Vipindi vitaendelea haya. Mainchi ingine ya nje zitakubali ma emission yetu haya kama nyinyi bafana mko mnajiabonner, il faut mnakuwa mnajiabonner. Fata emission, furahia, commenter na ujiabonner. Yeah, abikukute kitu sana unajiabonner pale. Abako abasema batakukata franga mkonte ah ah. Mnakamwambia juu na yasema bana nikata franga mkonte. Abatakata franga hata 10 francs batakata. Unajiabonner tu pale, unasaidia nini? Emission iendelee kuwa na pouvoir, iendelee kuwa na puissance. Alors kitu ningesema kifupi ni kuba artiste musicien tuache bunafiki. Ba artiste musicien mko banafiki sana. Tuache bunafiki, tufanye kazi, tutumike, c'est bon. Miziki tusukumane, miziki tusaidiane, miziki tuoneshane ma connexion, miziki c'est ça. Mais mema ba journaliste tusapoti miziki. Kama unataka kufanya promotion, fanya promotion na roho moja. Kingine ba DJ tupige miziki ya kunyumba. Ni kama hapa juzi juzi niona Paulin aliandika ku Facebook, c'est quelque chose qu'il a écrit. Ilikuwa Banyarwanda bana abapigi miziki yetu, pourquoi si tunapiga miziki yao? Lakini ukienda mu Cristal hautasikia anapiga miziki ya Burundi. Alors c'est quelque chose kinye yeye aliandika, nikafuata ma commentaire ya watu, c'est comme si yeye ndio alijichongea yeye peke, sasa akamujibia. Alors ba DJ kama sasa vile ba Paulin biko na mabwati, mwenjo bakusaidia miziki ya Burundi. Miziki ya Burundi mtaisaidia ai ni ile kuicheza mabwati. Mabwati mnakia watu tofauti, ba kutoka mainchi tofauti. Wakati wanaingia mu terrain, banasikia vya kunyumba, sio atoke Etats-Unis, anasikia tena Chris Brown. Anamwacha kule tena anaingia mkutoko. No, il faut que Burundi asikie kama iko mu Burundi. Hey, niliingia Burundi naingia. Iko sasa mtu bakufunge macho, bakutupe Tanzania. Hata ba ya kufungula macho utafinywe sai bakutupe Kinshasa bakufunga macho. Kisha bakuache tu 10 minutes, bakuulize hapa uko wapi? Utafika sema peke, hapa niko Kongo. Uganda memema. Memaza bakakutupa Burundi, hautajua usikie huku Davido, usikie huku Diamond, usikie huku sijui nini huku sijui Meddy, usikie huku no. Unafika hapa bankufunga macho, unasikia ni Sat-B na Tashafi hizo Champagne Bidondo, sijui nani Bifesi, Masterland, sijui Daboje. Devazo na mgeni anafika anasema hapa je suis ici, je suis au Burundi. Tukafa muziki ya bien, tunatumika bien, mko naacha hypocrisie, mupige muziki ya Burundi, muziki iende mbele. C'est ça.
Sawa, asante. Kabla sijasahau nataka niwakumbushe wadada.
Bada bada
Wadada. Batumikishe Kotex ya Nice and Free, Kotex nzuri sana. Mbona fikira natoa macho?
Ni hatari kweli, pacha niseme.
Ni hatari kweli.
Badada. Mutumikishe Kotex. Pasuka. Yani ya nini?
Nice and Free.
Ya nice fresh free. Ni hatari kweli. Nice and fresh free. Mutumike Kotex ya nice and free. Kotex ndio wanatia hapa. Ni hatari kweli.
Kotex ya Nice and Free. Yaani kusema nice and free.
Oh, hapo tena nice and free. Mutumikishe Kotex ya nice and free. Kotex ya mzuri, hata kuletea matatizo. Unaona tena Kotex zingine hivi, unakaa tuka hivi huku vitu viliharibika. Ni hatari kweli.
Lakini zenyewe hawezi kuharibika, niko to 100%, yaani iko na kaodere kazuri.
Ya ile yabo haiwezi haribika. Ni coton 100% iko na odeur ya bien. Msiendi kamata fasi zingine zitakia baribisha mavitu.
Ni hatari kweli.
Kazi yenu. Zirazimbutse kuba tumva igiswahili, urashobora kuzisanga muri Galerie du Boulevard muri ville, B30 ku mafaranga makeya, cyangwa ushobora kuyigura amatso muri ville hariho hose ushobora gushika hafi. Zirazimbutse nkuko yabivuze, ni kuri mukoresha Kotex, ni nziza, ntize zibatera ingwara, bon, ntizitera ingwara kubera zikoranye umuti, kandi ni navuga ko ari ni coton 100% kubera nkuko namade bivuga, ndazi niwe ikoresha nta yindi nzosubira gukoresha. Crois moi, munyizere, sinoza kubabwira ibintu nzi ko ndiko ndababesha. Merci beaucoup, ni Irakoze, mu following kuri Instagram. Kwambie basore follow kuri Instagram.
Ya, mumufollow ku Instagram, mumufollow ku Instagram. Sa émission itatoka nda poste partie moi hivi kwenye niliongea utamu, kisha nda poste kisha namtage. Pasuka.
Asante Champagne.
Ok, on est ensemble. Pasuka. Bakasema sema badada tuna misi ma Snapchat yenu.